Mwisho. Hello guys, mambo vipi? Karibuni katika video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Katika video ya siku ya leo tutaangalia upande wa chakula. Kama ulivyosoma title ya video, pishi la diet. Well, kabla sijaendelea, neno diet huwa linawachanganya watu wengi na mimi huwa sipendi kulitumia. Lakini ndo neno ambalo mnalisearch sana, lakini mimi hapa namaanisha tu kuandaa chakula bora. Nikiandika chakula bora huwa mwandiki chakula bora, huwa mnatafuta neno diet, na ukishasikia neno diet unahisi kama vile kujibana kula au chakula gani fulani sijui. No, diet ni mlo tu, lakini hapa tunazungumzia balanced diet, mlo ulio kamili. Yaani hiki chakula ambacho tunakiandaa kwa siku ya leo ni rafiki kwa mtu anayepunguza uzito, kwa mtu anayeongeza mwili au kutengeneza shepu au kujenga misuli, kwa mtu anaye maintain au kwa mtu anayeimarisha kinga ya afya ya mwili wake. Tofauti kati ya makundi haya ya watu wote ni kiasi tu. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie kiasi kwako unayepunguza, kwako unayeongeza na unaye maintain, kiasi kinatakiwa kiwe vipi. Kama upo kwenye program, zingatia kile ambacho umeandikiwa kwenye ratiba yako. Nimeamua nianze kutengeneza video za mapishi kwa sababu wengi tunakula vyakula lakini tunaongeza vitu vingi sana ambavyo huenda visiwe rafiki sana kulingana na malengo yetu.
Nitaweka chumvi kiasi katika nyama yetu ambayo ni nusu kilogram. Hakikisha una limit matumizi ya chumvi. Hii ni chumvi ya mezani. Kwa baadhi ya watu chumvi nyingi inaweza ikapelekea blood pressure kupanda. Na vile vile nitaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja. Hii si kwa ajili tu ya harufu nzuri, bali tangawizi na kitunguu saumu vina mchango mkubwa sana katika kusaidia umeng'enyaji wa chakula. Nitachanganya vyema na kisha nitavipika.
Sipendelei sana kuweka viungo vingi, nataka chakula kibaki na ladha yake, lakini pia jinsi ya kupika chakula hiki nakipika katika namna ambayo itasaidia virutubisho vyote vingi vizuri vilivyopo kwenye chakula nitakavyovichanganya. Maanake sitatumia tu ndizi na nyama, nitachanganya vitu vingine. Virutubisho hivyo visipotee, viendelee kuwepo, kwa sababu tunahakikisha kwamba mlo huu ni mlo uliokamilika.
Baada ya kuichemsha nyama yangu kwa dakika 30 bila kuongeza maji, sasa nitaongeza maji kwa ajili ya kutengeneza supu. Nyama ina protini nyingi guys. Katika gramu 100 za nyama unapata gramu 25 za protini. Ndio maana tunahitaji katika kuandaa hiki chakula. Na chagua nyama ambayo haina mafuta mengi kwa sababu mafuta sio mazuri. Hapa nitaipika tena kwa dakika 30 supu ikoe vizuri. Tutatumia viazi mbatata. Viazi mbatata ni wengine wanasema viazi vya chips. Hivi viazi vikichemshwa vinakuwa vina nishati lishe kidogo sana, ambao ni kitu kizuri. Wanga yake ni nzuri, vina madini na vitamins nyingi ambavyo unahitaji kupata katika mwili wako. Pia tutatumia ndizi, hizi ni ndizi mbichi. Ndizi zina nyuzi nyuzi za kutosha, wanga yake ni nzuri. Zinafanya mtu ajihisi kushiba kwa muda mrefu. Vile vile tutatumia peas, njegere. Njegere za kijani zimesheheni vitamini C, vitamini E, madini ya zinc, magnesium, calcium na potassium ambavyo ni muhimu sana katika kuimarisha kinga ya mwili wako. So tutachanganya katika chakula hiki, na pia kingine ambacho nitaweka ni kitunguu maji. Kiukweli wengi huwa tunakiona kitunguu maji kama kiungo tu, lakini sio hivyo, kina faida nyingi sana mwilini. Ni vipi kama nikikwambia kina uwezo mkubwa sana wa kuact kama antioxidant au anti-inflammatory agent? So kama unatumia kama kiungo unaendelea kupata benefits nyingi ambazo zinatokana na hiko kitunguu. Nitatumia mafuta ya alizeti, kama na mafuta ya olive pia ni mazuri zaidi. Na nyanya yetu ambayo tutatumia hapa nitaisaga kwa ajili ya kunitengenezea supu rosti nzuri kuliko nyanya ambayo imekatakatwa, lakini hii haina tofauti Kwenye virutubisho vyake bado nitavipata kama vilivyo, iwe imesagwa au iwe imekatwa. Vile vile baada ya kuweka vitu vyangu vyote sehemu moja, nitaweka supu ambayo niliwaambia tunataka tutengeneze supu nyingi. Hii nyama yangu ni baada ya kuivisha tena dakika 30 zingine. Hakikisha nyama yako ni laini, inakuwa nzuri zaidi, lakini usipike pia kupitiliza. Yes, nitachanganya vitu vyote sehemu moja na itakuwa tayari kwa kuanza kupikwa. Nitaweka pia pilipili. Pilipili inasaidia katika umeng'enyaji wa chakula guys, ina boost metabolism, inaleta appetite, inafanya mtu ale vizuri. Yeah. So nitapika chakula changu mpaka kitakapolainika. Tumia moto wa wastani kupika vitu vyote viive taratibu, na ikikaribia kuiva kabisa mwishoni nitaweka carrots. Carrots zilizochemshwa au zilizopikwa muda mfupi kidogo zaidi zinakuwa ni bora kuliko zile zilizokaangwa, ikiwa na maana kwamba virutubisho vingi vinakuwa havipotei. Na pia hoho zenyewe pia nitaziweka mwishoni guys. Hivi si vitu vya kuvipika kwa muda mrefu kwa sababu virutubisho vyake viko very delicate. Ukipika zaidi sana unaweza ukavipoteza. Yeah guys, kama unavyoona chakula chetu kiko tayari. Yes, kipo tayari. Chakula hiki utapakua kulingana na mahitaji yako. Siwezi nikakwambia kiasi kwa sababu mnatofautiana kwa malengo. Ni kizuri sana kama chakula cha familia, ni kizuri sana kwa mtu anayefuatilia mpangilio maalum, kwamba kama unapunguza uzito basi hakikisha unaweka kiasi ambacho ni kidogo, sio kingi sana. Ongeza mboga za majani guys, hapa sijaongeza mboga za majani, hapo nimeongeza tu parachichi kwa ajili ya kupata omega 3 fatty acid ya ziada. Well guys, bye bye.
Kuendelea kupata video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo utakavyojua mnazihitaji zaidi. Hakikisha pia una subscribe na bofya kengele iliyoko pembeni ya subscribe, kisha ubofye kengele ya kupata notification.
Bila kusahau kwa wale wanahitaji programu maalum kwa ajili ya kupunguza uzito, kupunguza mwili manyamuzembe, kutengeneza shepu, kujenga na kuongeza misuli wanawake kwa wanaume, hakikisha unatutafuta kupitia namba zetu za WhatsApp. Utapatiwa mpangilio rasmi wa chakula kulingana na vipimo vyako, na yeah, you're welcome.